Ndio nimesikia la OKRAH.
Wanasema mfumania nyavu yule.
Yes.
Mashuti yake yale
Ukiangalia nambari zinaonyesha.
zinaonyesha kwamba wamo OKRAH mwamba kutoka Ghana yule.
Yes. Ndio.
Amesikia hizi taarifa mzee wa Jambia?
Sijajua kama kasikia.
Umezipata taarifa hizi?
Ah, nazo mzee wangu.
Unasemaje baada ya kuziona zile video zake zile video zake, ungekuwa wewe unatoa uamuzi, ingekuwaje?
Taarifa hizi ninazo.
Wewe ndio unatoa uamuzi kwamba huyu aje asije.
Ah, unatia wino mwekundu tu.
Yaani unakubali.
Unakubali.
Wino mwekundu unakubali au ni green light unakuruhusu?
Wino tia wino wa kijani bwana.
Baba, wino mwekundu vipi? Ah, ina maana yeye wino mwekundu ina maana wa kukataa.
Ungekataa?
Sio kataa.
Ungekubali.
Kwani mkongwe?
Ah, tushazoea. Kwani unapopita kwenye babo ukipita au unaporuhusiwa kupita unapita na wino rangi nyekundu.
Na hapana.
Basi nitamwashia taa ya kijani.
Ya kijani. Hayo ndio maneno ya kijani.
Yaani unashindwa kuzitofautisha hizi rangi. Eh? Unashindwa kuzitofautisha rangi.
Tamwashia taa ya kijani.
Eh. Ndio hivyo.
Lakini msimu unaokuja tuna shughuli hapa.
Eh. Ni hivyo. Tumia neno hivyo.
Huku watu wengine wanachezesha funguo, huku watu wengine yani jana ilikuwa ni kupishana tu, funguo zinacheza. Yani unasikia funguo hii. Sasa unajiuliza hizi funguo ni nini mitandaoni?
Sasa mimi Maulidi nimekumbuka
Anayejua atuambie ni nini. Kumbe kwa Kiingereza funguo zinaitwa key.
Keys.
yani Maulid,
Keys.
Yes.
mimi mara ya kwanza wakati naziona zile funguo nikamkumbuka Sholo Mwamba ile alivyokuwa anaimba kwamba kama una geto mwanangu onyesha funguo.
Onyesha funguo.
Yani maana yake tena usije kutusumbua.
Kama una geto mwanangu, onyesha funguo.
Sasa Yanga wanaouliza wapinzani wao kama wana geto waonyeshe funguo. Wewe sasa unapokuja kutafsiri kwamba sijui funguo kwa Kiingereza inaitwaje?
Unajua Maulid, dabi ya Kariakoo ndio mechi pekee duniani inayochezwa kila siku. Dabi ya Kariakoo
Ndio mechi pekee inayochezwa kila siku.
duniani. Yaani duniani haiko mechi ambayo inachezwa kila siku. Hii dabi ya Kariakoo. Hii ni game ambayo kila siku inachezwa. So wewe unaona competition ambayo iko kwenye mitandao. Kwenye namna tu ya kutambulisha wachezaji, sio quality ya wachezaji, namna tu ya kuwatambulisha wachezaji. Tayari mtandaoni kuna dabi.
Namna tu ya kuwatambulisha uko sahihi.
Kinapigwa huko.
Cha kutosha tu.
Sasa Simba wakishusha kifaa hicho kutoka Ghana, Young Africans wao wakitiza kuhusiana na hizo funguo. Aha, tutajua hizo funguo zitasemwa lini, zitafungua wapi, au zitakuwa vipi, tutazisikia.
Na usiwasahau pia Azam FC wameshusha golikipa kutoka Europe bwana.
Azam FC wameshusha kutoka Ligue 1 ama Ligue Championnat, ligi ya Ufaransa hii.
Hawa watu wawili hawa umesikia. Huyu Yanga kwanza atuache na funguo zake. Si atumiliki magodauni hapa. Tuanze kuangalia Simba na Austin OKRAH. Ni mchezaji ambaye Maestro alishawahi kuzungumza hapa kwamba anaamini anaweza kuja kuleta msaada mkubwa kama atatua Simba. Sasa Maestro, tuanze kwako. Hakika ameshatua na ameshatambulishwa ndani ya Simba. Wapi tunawaona Simba baada ya kumpata mchezaji huyu? Ile ni shafu ambayo alikuwa anaizungumza inaweza ikawa na tija au kuna sehemu zaidi wajaze na kujaza?
Unajua tuishi kwenye neno fulani hivi. Mimi na mdogo wangu hapa tulikuwa tunazungumzia ile neno sana. Kuna timu na kuna wachezaji.
Ndio.
Tuanza kuishi humo kwanza. Kuna timu na kuna wachezaji. Unaona wachezaji wote hao wanaokuja, wanakuja wachezaji bora na namba zao zinazungumzwa na nini na kila kitu. Timu zimejitahidi kujipambanua, sio Simba tu. Unajua tusizungumze Simba pekee na Yanga peke yake. Hata unaona Azam leo anashusha goalkeeper kutoka France, goalkeeper ambaye ametoka kwenye academy za soka sasa kwenye timu za vijana za under 20 na za France na kina Varane kina nani, ukiangalia bashi yao unasema kabisa unaona ile picha halisi ya mchezaji jinsi anayekuja. So kwa Austin OKRAH, of course ni mchezaji mkubwa katika ligi, na juzi nimeona timu imeitwa nadhani Ghana, if I'm not mistaken, na ameorodheshwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ghana.
Ya Ghana, timu ya taifa.
Lakini ule useme kusema kuna mchezaji na kuna wachezaji na kuna timu.